Leo ningependa nizungumze na nyinyi dada zangu, kwa sababu nyinyi huwa nawapenda zaidi sana. Nyinyi mmebeba taifa la kesho, ndio maana nawapenda sana. Sasa basi, iko hivi. Kuna ugonjwa ambao unaitwa PCOS, na ni ugonjwa ambao umekuwa kasi sana kwa wanawake. Mara nyingi sana ni ugonjwa wa kawaida, lakini ukiangalia madhara yake ni makubwa sana. Yes, iko hivi. Ikiwa usiku unahangaika sana kutafuta usingizi, lakini kuna changamoto sana kupata usingizi, yaani unalala muda mfupi tu kama lisali moja au masaa mawili, usingizi umekata na umeishia hapo kabisa. Ila unapoamka asubuhi unaanza kusikia maumivu makali, uchovu usio wa kawaida, kama umebebeshwa mzigo usiku. Halafu hapo hapo unaanza kupata usingizi mzito, usingizi mnono mchana hapo. Lakini pia wakati mwingine unaanza kuona nywele zako zinakatika kichwani, unaanza kuzikuta nguoni. Kipindi nywele zinakatika kichwani, nywele zinaanza kuota katika maeneo yasiyo rasmi kama vinyoleo mgongoni, kifuani au kidevuni au kwenye mashavu. Wewe ni mwanamke, haupasi kuota nywele katika maeneo yasiyo rasmi. Manake ni kwamba tayari una ugonjwa wa PCOS ambayo kirefu chake ni kwamba ni Polycystic Ovarian Syndrome. Maana yake ni vivimbe vidogo vidogo vinavyojitokeza kwenye kopo za mayai na vinatoa maji maji. Maana yake ni kwamba mayai yameanza kupata athari kubwa kiasi ambacho cha kupelekea wewe kushindwa kushika ujauzito. Kwa sababu kama wewe ni mwanamke ambaye hauna mayai, ni ngumu sana kushika ujauzito. Kwa sababu mbegu za kiume zinapokuja zinahitaji, yai ndo linahitaji kurutubishwa na mbegu za kiume. Kwa hiyo ina maana kwamba kama hauna mayai hauwezi kushika ujauzito. Sasa basi, kama unapitia dalili hizi ambazo nimekutajia hapa, jitahidi sana ufike kwenye vituo vya afya ili mradi uweze kupewa matibabu mapema kabla hujapata athari kubwa sana. Au unaweza ukachukua namba yangu bio nikakusaidia ukapewa msaada zaidi. Karibu sana.